Unapokuwa na ndoto na malengo ni sawa na askari anapokuwa anakwenda vitani akiwa na ramani. Askari anapokwenda vitani anakuwa na ramani ambayo inamuongoza katika eneo la vita. Anakuwa na mbinu ambazo anajua atakwenda kuzitumia katika vita. Ramani hii hataki kumwonyesha mtu yoyote, zaidi zaidi ni watu wale ambao anakuwa nao, wale askari wenzake ambao yuko nao kwenye mission. Ni sawa na mtu ambaye yupo kwenye ndoto. Unapokuwa katika ndoto, hutakiwi kumwambia kila mtu ndoto yako na malengo yako. Labda mtu ambaye wewe unaona atakusaidia, na mtu yule sio lazima umwambie kwamba unataka kufanya kile kitu. Unakuwa na ujasusi wa ndoto yako, kwa sababu usipokuwa makini na ndoto yako, unaweza kukuta ndoto yako inaibiwa. Kwa hiyo unahitaji kuwa jasusi au askari katika ndoto yako ili uilinde, uitetee ndoto yako, kwa sababu watu wanaiba mawazo, watu wanaiba ndoto, watu wanaiba malengo ya watu. Wakati mwingine kabla hujafanya kitu unashangaa mwenzako amefanya kitu kile kile kwa namna ile ile, afu unabaki unawaambia bwana, ningejua, ningejua. Nitakupa mfano mmoja. Nakumbuka wakati fulani nikiwa bado bwana mdogo, nipo shule, likizo moja nilikuwa nimerudi nyumbani, nikuja kule nyumbani afu nikamweleza mzee wangu pamoja na mama yangu wazo fulani hivi. Katika kushauriana wakasema ngoja tufanye survey. Tukaondoka mimi na yeye tukaenda kufanya survey sehemu fulani hivi. Tukafanya survey kisha tukamaliza. Sasa mzee wangu aliniambia kwamba ngoja niende kwa bwana mmoja hivi, nadhani atanipa mawazo mazuri kuhusu hili swala. Akaondoka akaenda pale, akaenda huko akaongea naye vizuri sana. Hazikupita wiki mbili, yule bwana alikuja pale na wazungu wake. Pale tulipofanya sisi survey, akapita mle mle na wazungu wake, wanataka kufanya kitu kile kile. Sisi tulibadili gia angani, tukafanya kitu kinachofanana na kile, lakini sehemu nyingine. Kwa hiyo pale nikajifunza kwamba kumbe kuna wakati unahitaji kuwa askari au jasusi katika ndoto yako. Uitetee ndoto yako, uilinde ndoto yako. Hata ukihitaji kupata information, unatakiwa kuangalia namna ambayo wewe unaweza kupeleleza na kujua. Sio lazima uambie na mpango fulani na mpango fulani, hapana. Bwana, mimi naitwa SirNyoni, endelea kusubscribe.